Nisikilizeni kwa makini. Kwa mujibu wa sheria ya mafao ya utumishi wa kisiasa inaitwa Political Service Retirement Benefits Act ya mwaka 99, ilitungwa siku chache kabla Nyerere hajafa, by the way, na Mkapa. Inasema hivi kuhusiana na mafao ya spika. Kiongozi anayeacha kuwa kushikilia nafasi ya spika wa bunge atakuwa na haki ya kupata mafao yafuatayo baada ya kuacha kushikilia nafasi hiyo. A, gratuity. Gratuity ni nini? Ni kiinua mgongo? Kiinua mgongo, malipo ya kiinua mgongo ya 50% ya pesa zote alizowahi kuzipokea kama mshahara wakati akiwa spika. Kwa hiyo anza kuhesabu mishahara ya spika tangu mwaka 2015 mpaka leo, alafu angalie nusu yake. Nusu ya mishahara hiyo ni anapokea kama kiinua mgongo, gratuity. B, malipo ya pensheni kwa mwaka yatakayolipwa kila mwezi ambayo ni sawa na fedha na 80% ya mshahara anayelipwa spika wa sasa. Kwa hiyo kuanzia kesho na miezi yote itakayofuata, Spika Ndugai atapokea 80% ya mshahara wa atakayekuwa mrithi wake kwenye nafasi hiyo, pension mpaka atakapokufa. C, winding up allowance. Hii ni winding up ni nini? Ya kufungasha fungasha virago. Posho ya kufungasha fungasha virago vyake ambayo ni sawa na mshahara wa miezi 24. Miezi 24 ni miaka miwili, sio? Posho ya kufungasha virago ambayo ni sawa na mshahara wa miezi 24 wa spika wa sasa.
Ndio.
Mnanipata?
I say, tunakupata mheshimiwa.
Sijamalizana na nyie bado. D, gari moja atakayonunuliwa na serikali na atakayoitunza yeye mwenyewe. Kwa hiyo ananunuliwa gari moja mpya. E, dereva, atakuwa na dereva mpaka atakapoenda kaburini, dereva atakayelipwa na serikali. F, diplomatic passport for him and for his spouse, pasipoti ya kibalozi kwa ajili yake au mwenza wake. Huyo kama ni mke ni mume, kama ni mume ni mke. Kwa Ndugai ni mke. G, lita 70 za mafuta kwa wiki. Mnanipata?
Tunakupata vizuri mheshimiwa.
Lita 70 za mafuta kwa wiki mpaka atakapo malizieni basi.
Mpaka atakapokufa.
Ehe.
Kufa.
H, maintenance allowance for motor vehicle at the rate equal to 40% of the fuel allowance. Sasa nitawatafsiria. Atapewa posho ya kuhudumia gari ambayo ni sawa na 70% ya allowance ya 40% ya allowance ya mafuta. Maana yake ni kwamba mafuta anapata lita 70 kwa wiki, sio?
Yes.
Fanya kwa mwezi anapata lita 280. Sasa 40% ya lita 280, fanya mahesabu hapo, ni lita ngapi?
Hiyo ni nini? Ni allowance ya kumaintain gari kwa mwezi ni lita 56. Gharama ya lita 56 mara bei ya petroli kwa mwezi, hiyo ni gari, ni gharama ya nini? Ya kuservice gari mpaka atakapo.
Atakapokufa.
Kwa hiyo wakati mnashangilia hapa, Speaker Ndugai is laughing all the way to the bank. Sawa sawa,
Sasa hapo Mheshimiwa Lissu, si ina maana tunakuwa na maspika wawili tayari, yaani kutakuwa na mishahara miwili inatolewa kwa maspika wawili, mmoja akiwa amekalia kiti, mwingine akiwa ameondoka kwenye kiti.
ndio manake ukiona wako tayari kuua watu ni kwa sababu ya mambo kama haya.
Du,
Mheshimiwa Lissu tena sio hao tu, amjumlishe Msekwa, ana Makinda,
Ndio
wote wako kwenye line hiyo hiyo.
nyie mnazungumza mnasema kwa nini hawa wazee hawazungumzi? Hawadiriki kuzungumza kwa sababu wanaishi kwenye maisha ya anasa kweli kweli kwa bili yenu, bili wanawatumieni nyie,
du.
alafu mnategemea kina Kikwete wazungumze.
Kwa
Thubutu.
Dalozi kama utajali, Dalozi kama utajali, nimalize hii hapa back channel kwa Mheshimiwa Tundu Lissu.
changamoto.
Wanasema kwamba muulize Mheshimiwa Tundu Lissu endapo Mheshimiwa Ndugai akaamua kuhama chama, je, malipo yake yako pale pale? And,
Yako pale pale pale. Sheria imesema aliyekuwa anashikilia nafasi ya spika, actually haisemi akiondoka kwa kufukuzwa au kwa kujiuzulu, ni yule aliyekuwa anashikilia madaraka ya spika, kwa haijalishi ameondokaje.
Haya, mtu mwingine hapa Mheshimiwa Lissu,
Niuliza, pamoja na kwamba linatoka nje ya mada, Nyerere alipoondoka madarakani mwaka 85 hakuwa na pension. Nirudie, Mwalimu alipoondoka mwaka 85 madarakani hakuwa na pension. Kulikuwa na sheria ya pension ya viongozi wa umma iliyotungwa mwaka 82 wakati Nyerere akiwa rais. Hiyo sheria, kwa sababu viongozi hao walishaanza kuwa wazee, wengine walishaanza kustaafu staafu. Kwa mwaka 82, miaka 20 baada ya uhuru,
Swala la mafao ya kimasikini kabisa ambayo yalikuwa yanatolewa wakati wa Mwalimu Nyerere.
sawa sawa, nimesema kwamba ile sheria ilimpa Mwalimu mafao ya kimaskini sana. Alipewa gratuity in a lump sum ya shilingi, wanasheria mtanisaidia muiangalie, ninavyokumbuka ni 1,440,000, halafu pension ya kila mwezi ya shilingi 10,000. Kifungu chenyewe kinasema an annual pension of 120,000 shillings payable monthly. 120,000 shillings payable monthly mara yake ni 120,000 gawanya mara 12 ni 10,000. Of course na gari na nini na nini na nini. Nyumba akajengewa na jeshi, lakini hiyo ndio ilikuwa pension ya Mwalimu 1986. Huu mtifuano huu, faida yake nyingine ni hii kwamba inatufungulia mjadala wa mambo mengine muhimu kama haya. Hili jamaa linachekelea, anachekelea all the way to the bank, wakati nyie mnashangilia kwamba ametoka, eh? He is going to cash in big time.
Sawa. Sasa Mheshimiwa Lissu, unafikiri kutokana na haya mambo yote ambayo yanatokea na sisi tunayaona na kimsingi yanawaumiza walipa kodi, unadhani tunatakiwa tu katiba itupe bunge la aina gani? Pengine tunatakiwa tuwe na spika wa aina gani? Bunge letu liweje ili lisiweze kuingiliwa?
Sio bunge kuingiliwa. Bunge, tuwe na bunge ambalo Linaweza kutimiza wajibu wake wa kuisimamia na kuiwajibisha serikali. Usipokuwa na bunge la aina hiyo, ukawa na bunge la aina ya kina Ndugai, haya mambo yanakuwa yanatokea.